Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia tarehe 5 Julai hadi tarehe 11 Julai 2025. Huu ni muhtasari wake. Vikundi vya usafi vyatakiwa kutumia mashine maalum POS machine kwa ajili ya kukusanya tozo ya taka. Mikopo ya 10% yaendelea kuwa fursa kwa wakazi wa Jiji la Dodoma. Na katika michezo, Kikuyu Jogging Club yaadhimisha miaka 5 tangu kuanzishwa kwake. Nitakaye kusomea matukio ya wiki kwa siku ya leo ni mimi Abdul Juma. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Mkoa wa Dodoma umekabidhiwa msaada wa mashuka 500 kwa ajili ya wagonjwa waliolazwa kwenye hospitali na vituo vya afya vinavyopatikana mkoani Dodoma, ambapo msaada huo umetolewa na taasisi ya TANESCO SACCOS na kukabidhiwa kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Mheshimiwa Senyamule amepongeza SACCOS kwa kuona umuhimu wa kutoa msaada huo makao makuu ya nchi, huku akieleza namna utakavyopunguza mzigo kwa hospitali na kudumisha huduma bora za afya.
Mimi nitoe shukrani nyingi. Tunajua serikali yetu, Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya afya. Katika sekta nyingi amefanya, lakini na sekta ya afya nayo kwa kweli ameifanyia kazi, kuanzia vifaa, majengo, miundombinu, madawa na kila kitu, watumishi na vitu vingi. Lakini tunafahamu kuwa bado safari hii ya maendeleo haina mwisho. Kila siku tunafanya, lakini watu wanaongezeka, magonjwa yanabadilika na vitu vingine, kwa mahitaji hayafiki mwisho hata siku moja. Kwa hiyo pamoja na kuwa serikali imefanya kazi nzuri, lakini tunajua hata tukinunua mashuka leo 1000 au 100,000 au mangapi, baada ya muda yanachakaa, yanatakiwa yapatikane mengine. Kwa hiyo mashuka haya mnayotuletea, nitoe shukrani sana, yatakuwa na mchango mkubwa kwa wagonjwa ambao watafika katika matibabu kwenye hospitali zetu ambazo watapata nafasi ya kugaiwa mashuka haya.
Wanufaika wa mkopo wa 10% kata ya Chang'ombe watakiwa kufanya marejesho kwa wakati ili kuweza kuwasaidia na wengine kupata mkopo huo usio na riba. Hayo aliyasema afisa maendeleo kata Tabitha Charles alipokuwa akieleza mafanikio yaliyotekelezwa na Rais Samia katika kata ya Chang'ombe kwenye sekta ya maendeleo ya jamii.
Jina naitwa Tabitha Charles, ni afisa maendeleo ya jamii wa kata ya Chang'ombe, halmashauri ya Jiji la Dodoma. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwezesha vikundi kuweza kupata mikopo. Katika kata yetu ya Chang'ombe, jumla ya vikundi 39 vimeweza kupata mikopo tangu mwaka 2020 mpaka sasa, na jumla ya fedha kiasi cha shilingi milioni 299 zimeweza kukopeshwa kwa vikundi hivyo. Tunashukuru marejesho yanaendelea kufanyika, lakini natoa wito kwa vikundi ambavyo havijaweza kukamilisha marejesho yake uweze kufanya marejesho kwa wakati ili watu wengine na vikundi vingine zaidi viweze kunufaika na mikopo hiyo inayotolewa na serikali.
Wanufaika wa mkopo huo walieleza manufaa waliopata kupitia mkopo wa 10%.
Mimi naitwa Hindu Mohamed Abedi. Mimi ni mfanyabiashara wa Chang'ombe. Ni kwenye kikundi chetu tuna kikundi cha kinaitwa kikundi cha Tuiende. Mimi ni mweka hazina. Na tuliwahi kuchukua awamu ya kwanza, tukafanya biashara, tukawa tumerejesha, tukamaliza, tukachukua tena awamu ya pili, na hii ni awamu ya tatu tena tumeomba mkopo. Na tunaomba serikali iweze kutuangalia, iweze kutuongezea mkopo tuliochukua mara ya kwanza na ya pili. Kwa sasa hivi tunaomba aweze kutuongeza mkopo zaidi ya ule tuliochukua, ili tuweze kujiendeleza zaidi na tuweze kujikwamua kimaendeleo.
Asha Hashimu Alfani. Sisi tulikopa mkopo wa kikundi, tulifaidika nao na biashara zetu ndo kama hizi hapa mnazoziona. Na ule mkopo tumeulipa vizuri, tumemaliza, na sasa hivi ndo tumeomba tena mkopo mwingine. Shukuru kwa Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa kutuwezesha, na hii safari naomba atupe tena.
Vikundi vya usafi Jiji la Dodoma vyatakiwa kuwa na matumizi ya mashine za ukusanyaji fedha POS machines kwa lengo la kuongeza mapato ya halmashauri na kuondokana na migogoro na wananchi wanapopata huduma ya uondoaji taka. Hayo aliyasema afisa afya usafishaji Jiji la Dodoma John Lugendo Wakati wa kikao cha wadau wa mazingira, maafisa afya kata na viongozi wa makampuni yanayozoa taka kwa lengo la kuweka mikakati ya kuliweka jiji la Dodoma kuwa safi.
Naitwa John Steven Rugendo, ni afisa afya usafishaji. Leo tulikuwa na kikao na wadau wanaofanya kazi za usafi kwa maana ya kampuni na vikundi vinavyotoa huduma ya uzoaji taka. Waita nikafanya nao kikao kwa ajili ya kuwakumbusha wajibu wao wa usafi wa mji, hasa uzoaji taka na kutoa risiti za posi kwa wateja wanaowahudumia, kwa sababu inatakiwa kampuni au kikundi ukishazoa taka, wakati wa kwenda kudai ada ya uzoaji taka, unapochukua ada kwa yule mteja uliomzolea taka, ni lazima umpe risiti ya posi kwa mujibu wa sheria za serikali za mitaa zinazosimamia usimamizi wa fedha. Kuto kutoa risiti ni kosa kisheria, na tumeshawaelekeza kampuni na vikundi vyote vinavyofanya huduma ya uzoaji taka, wasipotoa risiti tutawachukulia hatua za kisheria na tutawashtaki kwa sababu hawatoi risiti kwa wateja. Hizi risiti zinasaidia halmashauri ijue imekusanya fedha kiasi gani kwa watu wangapi waliopewa huduma ya uzoaji taka. Ndio umuhimu wa hizo risiti, ili halmashauri ijue inatoa huduma kwa watu wangapi wanapata huduma ya kuzolewa taka.
Naye afisa afya kata ya Tambukareli alikuwa na haya ya kusema.
Kazi yetu ni pana, sio tu kwenye taka tu. Tunashindwa kutekeleza majukumu mengine kwa sababu ya nini? Ya taka. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hebu hili liwe azimio kwamba na nyie mzunguke. Inawezekana mkawa mmekuja hapa viongozi, ila wanaotembea kwenye kata ni wale ambao wako chini yenu. Basi na nyie muone huko kuna hali gani.
Shule ya sekondari Chinangali jiji la Dodoma imeendelea kutekeleza utoaji wa lishe shuleni kwa kutoa chakula kwa wanafunzi na walimu ili kuwajengea uwezo mzuri wa kujifunza na kufundisha. Hayo aliyasema Mwalimu Tuzo Mpangala alipokuwa akieleza umuhimu wa lishe kwa wanafunzi.
Naitwa Madam Tuzo Mpangala, ni mwalimu wa Chinangali Sekondari, nafundisha masomo ya Geography na Kiswahili, lakini pia nahusika na lishe shuleni. Shule yetu tunatoa huduma ya chakula kwa wanafunzi, lakini pia kwa walimu. Chakula cha wanafunzi tunatoa muda wa mchana, ambapo wanafunzi wanakuwa na mapumziko mafupi, na huo muda ndio wanaotumia katika kula chakula shuleni. Na chakula ambacho wanafunzi wanakula hapa shule kina kila aina ya kirutubisho ambacho kinatakiwa kwa mwanafunzi. Tukianzia na mboga ambao wanafunzi wanatumia mboga za majani zinakuwepo kwenye mlo wao, lakini pia wanatumia maharage ambayo pia inasaidia katika ukuaji wa akili. Lakini pia kuna chakula wanakula ugali, wanakula wali na chakula kingine ambacho huwa tunaona kama kinafaa kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu. Kwa kwenye swala la lishe tumejizatiti na pia tumefanikiwa kwa sababu mpaka muda huu watoto wetu wanapata lishe kamili ambayo inayotakiwa kama wanafunzi, na kama ukuaji wao kama mnavyowaona wanakuwa vizuri wakiwa na afya njema. Swala la lishe katika shule yetu imekuwa na umuhimu mkubwa kwa sababu kwanza tunatambua kuwa lishe ni kitu ambacho kinamwezesha mwanafunzi kuweza kukua kiakili, lakini pia kufanya malengo yake yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo ndio maana tumejizatiti na kutoa huduma ya lishe hapa shule, tukiamini kuwa lishe ndio kila kitu kwa ajili ya ukuaji wa akili wa mwanafunzi. Kama ambavyo nimesema, tunakuwa tunatoa chakula ambacho kinakuwa na virutubisho kamili, mboga za majani ambazo tunatumia maharage ambayo vyote vinajenga mwili wa mwanafunzi.
Naye mwanafunzi wa shule hiyo Kelvin Alphonse alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Kelvin Alphonse Kasuva, ni mwanafunzi natokea ni kidato cha 4 katika shule ya sekondari Chinangali. Hapa sisi tunapata lishe kamili, lishe bora, na tunaona umuhimu mkubwa sana katika lishe hii kwa sababu kwanza inaleta umoja katika wanafunzi, kwa sababu tunakula chakula ambacho ni kwa pamoja na cha aina moja, hamna eti ile mmoja anakula hiki chakula hiki, mwingine anakula chakula hiki. Tukaona pia hata takwimu, ukichukua takwimu ya shule katika kipindi cha nyuma na kipindi cha sasa tumeongezeka, kwa sababu Mwanzoni kwa hamna lishe, hamna chakula, lakini sasa hivi tumeongezeka ufaulu na naamini tukiendelea kuongeza ubora na katika shule zingine tunaweza tukasababisha na kuongeza ufaulu. Kwa hiyo mimi nawahimiza wadau waendelee kuongeza lishe katika shule, pia wasaidie mahitaji mbalimbali ili itatuwezesha sasa wanafunzi kuweza kusoma na kufanya vizuri.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Mheshimiwa Alhaji Abel Shekimweri awapongeza Kikuyu Jogging Club kwa kuadhimisha miaka 5 tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo, ambapo ilialika mikoa 7 kutoka Tanzania bara pamoja na visiwani. Alisema vijana wanatakiwa kutumia vikundi mbalimbali kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kujua fursa ambazo zitawakwamua kiuchumi. Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapo tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliyokuandalia kwa wiki hii. Kwa niaba ya mchanganyaji picha Lea Mabalwe, ulikuwa nami Abdul Juma. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kukomenti. Mpaka wakati mwingine, nikutakie utazamaji wa mfululizo wa vipindi vinavyofuata.